Mtazamaji, tupo na ndugu yetu hapa, atakwenda kujitambulisha majina yake, lakini pia huyu jamaa ndo amenisaidia mimi kuweza kuifuata hii familia kwa sababu aliona akiwa huko mtaani kwa miaka mingi sana akiwa hapa barabarani, si ndio? Baada ya hapo akaamua kunipigia simu aone namna gani tunaweza tukamsaidia huyu mtoto mdogo aliyokuwepo hapa, kwa sababu makadirio ya umri huyu mtoto ana miaka 4, lakini yuko mtaani hapa na ni wa kike na anaonekana hana baba ila ana mama, na mama yake ana matatizo ya akili. Yani ni mtu ambaye mkikaa muongea mtu elewana chochote, na anatembea hapa barabarani, anatembea pei kwanza akaenda mbele akarudi nyuma, yani yuko roughly tu hivyo hivyo, lakini ni msafi, anapendeza. Na bahati mbaya mama huyu anaonekana na ujauzito, anaonekana ni mjamzito tena, na hii mimba yake inaonekana ni kubwa sana, kwa sababu tumbo limeanza kutoka. Makadirio miezi 4 hiyo au hata mitano au sita inawezekana kabisa. Sasa ndugu yetu huyu hapa atatuambia mwanzo mwisho. Mambo vipi kaka?
Ala, fresh brother.
Uko poa?
Yeah, za majukumu.
Shwari. Naomba ujitambulishe kwa majina yako.
Naam, kwa jina naitwa Razaki Muhammad.
Ungetoa kofia.
Yeah. Yeah, kwa jina naitwa Razaki Muhammad, ni mkazi wa hapa Mbagala. Naam.
Sawa, umeanza kuwafahamu hawa toka kipindi gani?
Hawa maximum mpaka sasa hivi ni ndani ya miaka 2 kama sikosei.
Uko hapo na waona.
Kwa makadirio ya haraka haraka.
Kwa mara ya kwanza ulianza kuwafahamu vipi sasa?
Hawa mwanzo nilianza kuwafahamu maeneo ya pale jeshini ambao sasa hivi kumejengwa yadi ya GSM. Pale mara nyingi toka kipindi mtoto nahisi yupo maximum kama ndani ya mwaka mmoja na nusu au miaka 2 nimeanza kuwatambua pale. Kwa hiyo tafsiri yake lile eneo lilivyoanza tena ujenzi mwingine kuhamisha yale majengo ambayo yalikuwepo pale ya jeshi pakaanza kujengwa zile yadi za GSM, naona walibadilisha makazi kutoka pale kusogea maeneo ya uwanja karibu na Azania. Ehe.
Sawa, na kwa pale ulipokuwa unawaona walikuwa wanafanya nini hasa, wanalalaje, wanakulaje, maisha yao kwa ujumla yalikuwaje?
Yaani tangu nianze kuwafahamu mazingira yao bado hayajawahi kubadilika. Kwa sababu hata kwenye yani namna ya kulala na hata namna ya kujitafutia chakula ni vile vile tu, kwa sababu mara nyingi wanapenda sana kuishi sehemu ambazo wanauza chakula. Ehe. Kwa hiyo mama ntilie mara nyingi wanawasaidia chakula, then jioni wenyewe wanafight mazingira mengine ya kulala, na sehemu zao kubwa ambapo wanafanya malazi yao ni kama unavyoona kwenye meza za biashara. Let's say tunaweza tukaona mfano kama kwenye mazingira kama haya. Ndio sehemu zao kubwa kabisa za kulala.
So maana yake watu wakishamaliza biashara wakaondoka, wao ndio wanafanya hifadhi ya
Yeah. Yaani ndio mazingira yao ya kulala yapo hivyo.
kwa miaka yote hiyo miwili ambayo
Yeah, kwa miaka yote miwili ambayo mimi nawafahamu.
na yaweza kuwa labda umewajua ndani ya hiyo miaka 2, lakini walikuwepo kabla ya hiyo miaka.
Kwa sababu mimi mpaka nawafahamu huyu mama tayari huyu mtoto yupo naye. Kwa na mimi binafsi nishawahi kuulizia background yao ya watu wametokea wapi, labda kama kuna mtu anawafahamu kiundani kidogo imekuwa changamoto kuwafahamu. Na ndio maana kwa haraka haraka moja vitu ambavyo yani vimenisukuma binafsi, sababu mimi hawa sina undugu nao, sina uhusiano wa aina yoyote, labda hata kuwajua sijui wanatokea wapi hapana. Ila kuna jambo kidogo limenisukuma binafsi kama ni binadamu. Nimeona tumfanyie kitu huyu mtoto. Yani kama kutakuwa na uwezekano mamlaka ambazo zinazohusika tuangalie namna ya kumsaidia huyu mtoto ikiwezekana, let's say hata shule, ili mambo mengine yaendelee, kwa sababu huyu mtoto anabadilika kutokana na mazingira. Hapa sasa hivi anajitambua japokuwa sio kivile. Yani mazingira ambayo kidogo amekulia ndio alofanya hadi sasa hivi inaonekana hata akili zake kidogo, yani kwa mazingira tu ya haraka haraka huwezi kumfananisha na mtoto ambaye anaelewa vizuri na wazazi wake.
Ana tabia gani huyu mtoto?
Yani kwa haraka haraka kwanza, yani ni mchangamfu sana. Sababu uchangamfu sio hali ya kusema yani mtu unaweza kumtilia wasiwasi hamna, ila ile hali ya kuonekana yani anapitiliza, si unajua, cheza sana ovyo, sio mtulivu, mnamuona hapa kidogo kaelekea kule, kashika hiki, mara kamshika huyu, si unajua.
Haogopi watu,
Yani haogopi watu wa Kiswahili fasaha. Yeah.
lakini pia yuko nao makini. Toka nimefika hapa na zaidi ya nusu saa amegoma kusogea karibu na mimi kabisa.
Yeah, yani moja ya kitu ambacho naweza nikakisema kwa huyu mtoto, yani huwa anajua anachokifanya. Kwa sababu hata mwenyewe unaweza kuangalia namna ulivyopata shida hata kwenye kumchukua kamera. Yani kidogo imekuwa shida, yani tafsiri yake yupo makini. Na moja ya vitu vigumu ambavyo nimegundua kutoka kwa huyu mtoto ni namna ya kumtenganisha na mama yake. Na ndio changamoto nyingine inapoanzia. Kwa sababu wakipoteana hata ndani ya dakika 5 ama 10, wewe mwenyewe umeona namna wanavyotafutana.
Yaani mama katika kumbukumbu zote alizobakiza ni kumbukumbu ya mtoto wake.
Naam.
Vyote atavisahau, lakini mtoto wake amsahau.
Yani ni ngumu kwa kweli, kwa kifupi yani kwa kena. Wewe mwenyewe umeangalia hapa namna kidogo tulivyojaribu kumtreat mtoto kama anaweza kaongea chochote kuhusiana na background yao. Tumeona kuna baadhi ya vitu kidogo tumeanza kuvipata kutoka kwake. Ashazungumza hapa masuala ya Dakawa, mara Morogoro.
Tulivyomuuliza unatokea wapi?
Mtoto kajibu bwana mimi nimesoma Dakawa. Tafsiri yake Dakawa moja kwa moja hiyo ipo Morogoro.
Hebu mbebe watu wamuone hapa kwenye kamera kama atakubali. Bebe watu wakuone hapa. Watu wakuone kusalimia. Watakupa hela. Kashikilie vizuri ka. Unaitwa nani?
Si unajiona Asha?
Asha.
Una miaka mingapi Asha?
3.
Una miaka 3? Unasoma darasa ngapi?
Na 4.
Shule gani?
Shule ya msingi Dakawa.
Wow, iko wapi huko? Ipo wapi hiyo shule?
Morogoro.
Wewe Morogoro umeshae kwenda?
Unamjua nani Morogoro Asha? Unamjua nani?
Mimi. Kaka.
Kaka? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Kaka. Anaitwa Elisha.
Elisha nani?
Elisha.
Jina la baba yake nani Elisha?
Elisha. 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 Elisha Rose.
Mwache tu. Mama kamchukua mtoto wake. Unadhani ni kwa sababu gani mama kaamua kumchukua?
Yani tafsiri yake yani imekuwa ngumu kumtenganisha mama na mtoto wake, na ndio maana akiona hata mtu kidogo anajaribu kumsogelea mwanawe, yupo makini na mtoto wake.
Nimependa, lakini mtoto anajitambua sana.
Naam, naam. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mtazamaji, mama Asha huyo anaondoka huyo. Huyo anabeba vitu vyake, anataka aondoke. Mama Asha. Mama Asha, sasa hivi unaenda wapi? Umeshabeba, umebeba mizigo unaenda wapi sasa hivi? Mama Asha. Njoo basi uniambie. Njoo basi. Nitakupa hela ninayo hapa. Njoo, nitampa hela mama asiondoke, sawa? Unaenda wapi sasa hivi? Mtazamaji, hataki kuongea na mtu yeyote, hataki mtoto wake awe karibu na mtu yeyote, na ndio maana imekuwa vigumu. Yupo hapa, anapatikana hivi viwanja vinaitwaje? Yuko Zakim Mbagala, karibu na Azania hapa. Hii sehemu anapatikana wakati wowote. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa ujumla waweze kumsaidia, ustawi wa jamii kwa upande huu huku waweze kumsaidia huyu mtoto aweze kupatiwa elimu, kwa sababu amekuwa sana ni mtoto wa mtaani tu, na taratibu ameanza kunizoea, yuko hapa. Kwa hiyo naombeni tufanye hivyo, tuendelee kumsikiliza ndugu yetu, tuone kwa upande wake ana lipi la kutuambia zaidi, lakini uwezekano wa kumpata saa yoyote tunampata akiwa hapa. Sasa hivi tunamuona kama ni mjamzito.
Anaonekana kama ana hali ya ujauzito, na kwa kukadiria kwa haraka haraka kama sio miezi 5 basi ni 6. Naam, naam.
Na kuna baadhi ya wanawake wengine ambao wako hapa wanamsaidiaga chakula, labda walishai kuongea wakaona kwamba bwana, wakasema na wao kwamba huyu mama anaonekana ni mjamzito.
Kwa sababu watu ambao kwa sababu si unajua si wanaume kwa haraka haraka kuigundua hali kama hii kidogo inakuwa ni ngumu. Ila watu ambao wanamfahamu, ambao yani sio kumfahamu, yani watu ambao mara nyingi huwa anashindaga nao mchana. Wao ndo mmoja watu pia walionielekeza juu ya hali ya yule mama yule bwana.
Okay.
Naam, naam.
Kwa upande wao wanasemaje?
Swala ambalo kubwa ambao wamelizungumzia, kwa sababu mpaka na mimi kuja kunisukuma ili swala, kaangalia namna kutafuta ufumbuzi namna ya mtoto kumsaidia, sababu wanadai hali yake kama inavyoonekana, kwa sababu yani inaweza ikamletea shida zaidi, kwa sababu tunaweza yani tukawa tunazalisha watoto wengi wa mitaani ambao hawana malezi, yani naweza nikasema huduma ya namna yote, kwa sababu huyu mama tafsiri yake kama angekuwa anashughulikiwa toka mwanzo ama kama angekuwa amepata msaada toka kipindi cha kwanza, nahisi hata hii hali kwa sasa hivi asingekuwa nayo. Kwa hiyo mazingira ambayo anaishi ndio yalomfanya hadi sasa hivi ionekane tena ana changamoto nyingine ambayo inakuja mbeleni kwake. Naam.
Na kwa haraka haraka inaonekana pia hata huyu mtoto wake aliyokuwa naye hajamzalia hapa Dar es Salaam.
Naam, naam, naam. Inaonekana.
Na ndio maana anataja maeneo kama huko Dakawa, anataja Morogoro. Maana inaonekana ametokea huko ndo akaja huko.
Naam, naam, naam. Inaonekana.
Lakini pia yaweza kuwa ikawa labda hili tatizo lake ni la msimu, yani ule ukichaa ambao mtu asipokunywa dawa linarudi, lakini akipata dawa anakuwa sawa.
Na ndio inavyoonekana, kwa sababu hata ukiangalia kwa haraka haraka kule, yani ule utambuzi wake ule upo japo sio kwa asilimia nyingi. Kwa sababu kama mtu anaweza akakaa na mtoto wake ndani ya masaa 24 bila kuachana naye, kidogo unaweza kugundua hali yake, kama atakuwa anaweza akapata msaada wa haraka haraka, labda kama kutakuwa na dawa za kuonekana ile hali yake anaweza akatibiwa, ama anaweza akatumia dozi ya kumtuliza, na imani anaweza akakaa sawa, kwa sababu hali yake inaonekana kwa mama sio kubwa kivile, japokuwa ni kubwa.
Kwa upande wenu sasa, kama vijana wakazi wa haya maeneo, labda kwa namna yoyote mshai kwenda sehemu ya serikali yoyote, aidha kutafuta ustawi wa jamii wa huku waweze kuangalia namna gani wanamsaidia huyu mtoto labda atoke mazingira ya mtaani?
Binafsi yani sitaki kusema uongo juu ya hili swala. Yani huwa kuna media moja nishawahi kufanya nao mawasiliano, siwezi nikaitaja kwa haraka haraka. Waliniahidi wanaweza wakatoa ushirikiano Wataongea na wahusika, ikiwezekana wafanye tour ya kuja kumwangalia huyo mtoto na kuangalia namna ya kumsaidia. Ila naona imepita muda mrefu sasa hivi, nakaribia kama mwezi hivi sijapigiwa simu wala kupata mrejesho wa aina yoyote. Ehe. Naam.
Kwa kumbe ulitegemea watakusaidia lakini hawajatoa msaada.
Kwa hiyo kwa sababu mimi binafsi naweza nikasema mara nyingi huwa japokuwa sina simu kubwa, ila kidogo ninapopata nafasi kwa simu za marafiki zangu huwa mimi napenda sana kuangalia masuala ya mitandao, yani hususan masuala yanayoangalia na jamii. Mimi huwa napenda sana kuangalia media ambazo zinagusa zile jamii ambazo zina mahitaji. Ehe, na ndio maana kwa haraka haraka niliona Maximum TV nikasema kwa haraka haraka hii hali ambayo naiona hapa na hii changamoto ambayo ipo naweza nikawasiliana nao watu pia ili swala tukaangalia namna ya kulisolve.
Na imekuwa haraka zaidi, ndani ya lisali moja nikakwambia nakuja.
Yeah, nashukuru kwa kweli, nashukuru ushirikiano ambao umeuonyesha, ehe, uharaka ambao umeufanya. Kidogo yani na kitu cha kujivunia na yani naweza kusema kwa namna moja ama nyingine napenda pia kuwashukuru kwa sababu unajua kumwachisha mtu kwenye shughuli zake na kulifuatilia swala ambayo wewe kwa kifupi haliwezi likampa faida yoyote, ila kwa kumsaidia mtu tu kidogo unaweza kuangalia ni namna gani watu wanaweza yani ubinadamu ambao umeuonyesha kwa kifupi. Ehe, sababu mtu angalia, sio umetoka Mikocheni umekuja Mbagala, hujaangalia masuala ya mafuta, muda ambao umeupoteza njiani, ili mradi tu kuhakikisha tunamsaidia ndugu yetu na maisha mengine pia yaendelee.
Sawa sawa. So kwa upande wako wewe sasa kama kijana ambaye umeamua kujitolea kuweza kuanza kuitangaza hali ya huyu mtoto ambaye ni mdogo hapa pamoja na mama yake, unadhani nini kifanyike kati ya hao watu wawili? Kwa mtoto unatamani uone nini na kwa mama unatamani kuona nini?
Swala mojawapo tunagusia kwanza kwenye masuala ya mtoto. Unajua mazingira ambayo amekulia, binafsi tunaweza tukasema kwa haraka haraka tunaweza tukamuona machoni yupo timamu, ila kuna masuala mengine yanaweza kuwa binafsi yakawa yanamsibu yani kiundani, kwa sababu tunaangalia pia psychology, mazingira ambayo amekulia. Kwa hiyo swala ambalo mimi naliomba kwa haraka haraka, mamlaka ambazo zinahusika ziweze kwanza kukutana na mtoto, kama kutakuwa na uangalizi wowote ule, ikiwezekana masuala ya afya na namna nyingine ya kumsaidia, hususan hata kama ikiwa kwenye masuala ya shule na mengine pia kuangalia namna ya kumsaidia sehemu ya makazi pia, naona itakuwa vizuri zaidi. Na pia swala la mzazi wake inaonekana tatizo lake linatibika. Ehe, kwa hiyo kwa mamlaka ambazo zinahusika pia wamwangalie pia na yeye, kwa sababu unajua mazingira ambayo anaishi pia naweza nikasema pia na nayo yanaendelea kumtengenezea mazingira magumu zaidi, kwa sababu kama sasa hivi tunavyozungumza pia ni mjamzito. Ehe, kwa hiyo tunazalisha pia mtoto mwingine wa mitaani. Tafsiri yake akisaidiwa yule mama, let's say anaweza kama atakuwa anajitambua, basi anaweza akasema hata mwenyewe pia anaweza namna ya kuya control maisha yake. Yeah. Yani ni hilo swala ambalo pia naliomba kwa mamlaka zinazohusika.
Sawa, lakini la tatu kubwa kuhusiana na ndugu zake, popote walipo inabidi wajitokeze, waangalie namna gani wanaweza kutoa ushirikiano kwa huyu ndugu yao ambaye sasa hivi yuko mjini hapa na analala barabarani.
Naam. Yeah, hilo ni la muhimu pia na la msingi, kwa sababu moja kwa moja tunaweza tukasema tunalaumu bwana masuala ya ndugu mpaka kufikia mtoto yupo kwenye hali hii. Kwa nini hawajatoa msaada wa aina yoyote? Inawezekana ikawa nyumbani alikimbia, elewa, na inawezekana hawatambui ndugu yao yuko wapi. Kwa hiyo swala ambalo naliomba ndugu jamaa ambao wanahusika na huyu mtu, popote, waweze kujitokeza, kwa sababu mtu anapatikana Mbagala Zakhem karibu na kiwanda cha Azania. Yaani haya masaa 24 ile eneo hili ndo anapatikana kwa mara nyingi. Yani tuangalie namna ya kumsaidia pia. Yaani mazingira ambayo anaishi kidogo sio mazuri kwa afya yake na binadamu kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zake popote pale walipo waweze kujitokeza, tuangalie namna ya kumsaidia huyu mtu.
Yaweza kuwa kwa sasa hivi wameelekea wapi? Maana wameondoka.
Hapa sasa hivi sehemu yao wakishatoka hapa karibu na Azania uwanja wa pili wa mpira, makazi yao mengine karibu na kituo cha mwendo kasi cha Mbagala Zakhem. Upande wa pili karibu na Dalaivu. Yaani ndo maeneo unaweza kuwapata pia masaa 24, kwa sababu hata usiku wao wanalala kwenye chini ya zile meza za biashara.
Nimeona pia umenitumia picha, uliwarekodi majira saa ngapi akiwa anasinzia?
Ile ilikuwa saa 8:30 usiku.
Mama amekaa, mtoto kalala.
Naam, naam.
Alafu kamfunika mtoto wake pale chini. Ase, ilikuwaje kwaje?
Ile kwa sababu kuna blaza moja hivi shani ucheki kwanza ile story inaanza mimi mpaka wale watu kwenda kuwarekodi bwana. Yule blaza anaelekeza bwana, kama utakuwa na hela hata kama ikiwa 1000. Mimi huwa napata shida kidogo na yule mtoto ambao namuona pale mama ambaye tumemzoea siku zote. Mtoto anaenda mishikaki alafu mimi pesa sina. Ehe, kwa hiyo kama kutakuwa na uwezekano na kama una buku twende tukanunue mishikaki. Twende pale tukawapatia wale watu. Kweli bwana, mimi nikachukua pesa yangu mfukoni, nikaenda kununua nikafuata pale. Kwa hiyo kwa haraka haraka, yani mazingira ambayo nimeyakuta pale Ndio siku ya kwanza kabisa mimi ni swala ambalo limenisukuma pia kuangalia namna pia kuwasaidia. Kwa sababu ukiangalia wanalala chini kabisa, yani chini ambapo unapajua wewe.
Kwenye lami kabisa.
Yani chini kabisa kwenye lami. Na kwa ile kitu binafsi yani kiliniumiza. Na ndio maana niliangalia namna njia yote ya kuweza kuwasaidia. Na
Na kwa haraka haraka maana yake mwenye ujauzito wala hajulikani.
mwenye ujauzito haujulikani.
Watu tu wanamvuta pembeni, wanafanya jambo lao.
Kwa sababu si ushajua mtu akishakuwa na matatizo yale, kuna watu wengine kwa wanaona kama ni fursa. Kwa hiyo mtu yote anaweza kumtumia anavyotaka yeye. Kwa hiyo
Unaweza kukuta vijana wanaojitambua tu au walevi.
kwa sababu yani mazingira yake kwa haraka haraka sidhani kama chizi anaweza kalifanya lile swala. Kwa sababu yule mtu kama unavyomuona ni msafi. Kwa hata mtu pia mwenye akili zake timamu anaweza kalifanya lile swala. Hatuwezi tukadauti moja kwa moja kwa mateja ama watu gani, hapana. Kwa hiyo tafsiri yake mtu alolifanya lile swala ni mtu ambaye pia anajitambua. Naam.
Na tena ameshamzoea.
Inaonekana kabisa yani ishakuwa hali yao ya mazoea. Kwa sababu kama wa kwanza akapatikana kwenye mazingira tata, basi hata yule wa pili pia anaweza akapatikana pia. Yaani tayari ashapatikana kwa mazingira tata. Inawezekana pia kuna hatari pia mbeleni inaendelea.
Akikaa hapa mtaani atajikuta kila miaka na.
Ni kweli kabisa. Naam.
Sawa, na nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na swala la usafi. Mimi nimekuja hapa sasa hivi ni majira ya saa 12, nimeona mama msafi na mtoto wake msafi, na usafi wao ni watu ambao wamejipaka kabisa na mafuta yanayompendeza. Hem, nisimulie kidogo na uniambie wanaoga wapi, wanafanya vipi, kila kitu.
Swala ambalo nashukuru kwenye masuala ya usafi si haba. Yani wapo vizuri. Yani ni ngumu sana kuwakuta wapo lafu. Yani kama unaweza ukakuta asubuhi hapo wachafu, basi lazima jioni wewe wakute wasafi. Kuna hapa eneo lina bomba la maji hapa nyuma ya kiwanda cha Azania hapa. Pale mara nyingi kuna bomba pale wao wanachota maji yao. Hawa mama wanauza chakula ndio pia wamewapa ili ndoo ambao linawasaidia kufanya usafi pia. Hata ukiangalia mazingira ya sabuni wanatoka hapa mantilia ambao sasa hivi tushakuta tayari wameondoka kwenye eneo lao la biashara. Hawa pia ndo mazingira ya chakula, muda mwingine hata sabuni za kufulia, na wamewapa pia hifadhi ya ndoo kwa niaba ya mazingira ya usafi. Yeah, kwa hiyo swala la usafi ni 100% kwa upande wao.
Sasa kwa hapo barabarani wanaoga wapi?
Hawa popote pale, kwa sababu tushasema huyu mtu ana changamoto ya akili, huwa achague sehemu ya kuoga.
Anaweza akavua nguo hata hadharani.
Hapo mbele si unaliona hilo transformer la umeme? Yaani iko ndo kichoo chao, haijalishi anapita nani. Mara nyingi hapo ndo eneo lao la usafi. Mama anavua nguo zake zote hapo anaoge, akishamaliza mtoto naye akishamaliza mizunguko yake, huwa anachukua ndoo naye anaoga pale pale. Muda huo anasubiria nguo zao zishakauka.
Sawa, sisi tunakwenda kuonyeshwa kabisa mazingira yote ambao mtoto anaogea wapi, mama anaogea wapi, wanafulia wapi, wanaanikia nguo wapi, hapa hapa barabarani, wakati haya maeneo yana maelfu ya watu, watu wanapita wakati wote. Kwa hiyo naomba twende tukaone. Lakini jambo linginewe, ndugu zake, kwa mtu yeyote ambaye anamjua, kwa dalili zinaonyesha ni watu wa Morogoro na wametokea Morogoro, kwa sababu mtoto anasema kwao ni Dakawa Morogoro, kataja pia na ndugu zake baadhi, hatujui ni watu gani, lakini mtoto anajitambua. Mama ndo asemi chochote, anaongea vitu ambavyo havieleweki, lakini mtoto katupa picha ya mwanzo ya kuweza kujua kama hawa watu yaweza kuwa kama ni wa Morogoro. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ikiwa ndugu jamaa na marafiki ambaye mnamjua na mnajua huyu mama anapatikana ni kwao ni wapi, asili yake, kijijini kwao kama ni kijijini, au kwa ndugu zake kabisa tumbo moja, ama ndugu wenyewe kabisa, jamani tupigieni simu. Namba inaonekana hapo chini kwenye kona hapo, ichukue hiyo namba, tupigie simu, tutakuelekeza huyu mama alipo, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa ni mjamzito na ni vibaya sana kuendelea kumuona akiwa barabarani. Tunashukuru tu Mungu, ujauzito wake haumtesi, anaonekana yuko sawa tu, anafunga nguo tumboni, anabeba vitu vizito, anazunguka huku na kule, yani hivyo. Yani Mungu unajua amempa haya maisha, lakini kampa pia na njia ya kumfanya asiteseke sana, na hata kama ujauzito au chochote, anaishi tu, sio wa kliniki, sio wa chochote, sio wa kula vyakula vya lishe, sio mtoto wake awe vile na vile, lakini anaishi na mtoto wake atazaliwa na atakuwa salama na maisha yataendelea. Kwa hiyo ndio hivyo tu, tunaenda kuona sehemu ambapo waga anaogea, wanafanya kila kitu. Endelea kubaki hapa hapa. Kwa hiyo kwa wapi vile?
Ni hapa tu. Hapo wenyewe unapopaona hapo.
Sehemu gani?
Umeyaona haya mazingira? Yaani mara nyingi wao wakifanya usafi wao wa nguo, hizi sehemu ndio huwa wanaanika nguo.
Wanaanikia sehemu gani?
Hapo unapopaona kwenye manyasi, hili ni eneo lao la kuanikia nguo.
Kuanikia nguo.
Hili ni eneo lao la kuanikia nguo. Na hata kuna muda mtoto ambaye mwenyewe amejifanyia usafi, ili eneo ambalo kidogo naliona kama nyasi zimelala, hapa dogo ndo alikuwa anaoga.
Kwa hiyo wanaogea.
Hapa dogo ndo alikuwa anaoga.
Sawa. Alafu na kwenye transformer hapo anasema ndo kwa ajili ya nini?
Yaani hapa huwa ndo wanaanikaga nguo zao na kujifanyia usafi.
Mama na mtoto wote.
Mama na mtoto wake. Yaani ile eneo hapo wenyewe anaoga mama, hapa anaoga mtoto. Kwa hiyo ni eneo lao la usafi ambao wanajifanyia.
Na haya mazingira mama anasaula kabisa kila kitu.
Yani tafsiri yake anavua kila aina ya nguo ambayo wewe unaijua. Tena na muda mwingine anaweza akawa anasubiria, kavua nguo, amezifua, amezianika pale, mwenyewe anasubiria hapa zikauke. Mazingira ambayo mama mara nyingi huwa anashinda kwenye masuala yake ya usafi. Kama unavyoona raia, ni sehemu ambayo ina movement za watu muda wote. Tena inawezekana ikawa sasa hivi pamepungua, watu hamna. Huwa mazingira mchana panajaga watu kwa sababu zile eneo lote unaloliona ni sehemu za biashara za watu. Sasa hivi ishakuwa jioni washaondoka. Kwa hiyo mara nyingi mama huwa anafuaga nguo zake anazianika hapo. Akishamaliza hapo nguo kuzifua na kuzianika, wao mwenyewe anatulia eneo linalofuata hapo jirani. Hapo ndo anafanya usafi wake wa mwili, anaoga na kupumzika hapo muda ambao anasubiria nguo zikauke. Kwa hiyo ana uwezo wa kuvua nguo zote akazianika huku muda anasubiria zikauke azivae. Kwa ndo mazingira ambayo yupo nayo mama yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.